Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Nashukuru kutembelewa na Al Mubajjal Online TV ikiwa amekuja ofisini kwangu, lakini najifakharisha kwamba ni watu ambao wako kwa ajili ya kheri. Na ninachopenda kugusia ndugu zangu Waislamu kwamba tukumbuke tunaishi tukiwa tuko katika miezi mitukufu, miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha kwetu kupigana, kufanya yoyote yale ambayo yanatupelekea sisi katika maasi. Na pia miezi hii ambayo ni miezi mitukufu imeungana kwa kuwa ni miezi ya hija, ambapo hivi sasa watu wengi ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia kuweza kumiliki kipando na chakula wanaelekea katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kufanya ibada tukufu ya hija. Lakini tubaki kuelezea kwamba tuko katika ashhurul hurum, miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifafanua kwamba miezi mitatu ni yenye kufuatana, akataja ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram, na kisha akasema wa Rajab Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao umeegemezwa katika kabila la Bani Mudhar. Tuangalie tu kwamba wale waliokuwa katika zama za ujinga aljahilia, pamoja na ujinga wao na ushirikina wao, walikuwa wakiheshimu sana miezi hii, hata kufanya lolote ambalo la maasi. Tujiulize mimi na wewe, tunaitazamaje miezi hii na tunaichukulia vipi katika utukufu ambao Allah ameutaja katika Qur'an? Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah, kwamba hakika idadi ya miezi mitukufu ni miezi 12 ndani ya makadirio ya kitabu cha Allah. Lakini akasema minha arba'atu hurum, miongoni mwa hiyo miezi minne ni miezi mitukufu. Kwa hiyo utukufu uliopo lazima tuheshimu, na hizi ni katika sha'airillah, ni min alamatillah, ni katika alama za Allah ambazo anazitoa kwa waja wake, wazidishe ya kheri na wazidishie kheri, sio kufanya shari. Kwa tukumbushane katika ya kheri haya, tuishi tujue kwamba tuko katika miezi mitukufu, tuwe na heshima kama Waswahili wanavyosema, tuwe na udhu na miezi hii kwa kuwa makini kwa kufanya ya kheri na kujiepusha ya maasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.